Tuanzie mkoani Ruvuma ambako mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Amani Hyera anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Ruvuma kwa tuhuma za mauaji ya watu watatu katika kijiji cha Ndongosi, tarafa ya Muhukuru, wilayani Songea mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Mihayo Msikela, amesema mtuhumiwa huyo baada ya kutenda kosa hilo na yeye pia alijijeruhi kwa kujikata na panga shingoni kwa lengo la kujiua, lakini dhamira yake haikufanikiwa. Kutoka Ruvuma, mwandishi wetu Hamza Mashole anaarifu zaidi.
Naitwa Ndongosi, kichoko tarafa ya Muhukuru.
Kwa mujibu wa maelezo ya kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Mihayo Msikela, amesema Bwana Amani Yela anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 42, mkazi wa kijiji cha Ndongosi tarafa ya Mukuru wilaya ya Songea vijijini mkoani humu, ametenda kitendo hicho cha kikatili usiku wa kuamkia leo, ambapo ameua watoto wawili pamoja na mama yao kwa kuwakatakata na panga sehemu mbalimbali za miili yao kwa kile kinachosadikiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi, na kisha yeye mwenyewe kujijeruhi kwa kujikata na panga shingoni kwa lengo la kujiua, lakini dhamira yake haikufanikiwa kutokana na wananchi wa eneo hilo kufika na kumdhibiti.
Kwa hiyo wanakijiji walikusanyika. Tunawashukuru wanakijiji wa eneo hilo, hawakuweza kujichukulia sheria mkononi, walimdhibiti muuaji huyo mpaka walipotoa taarifa kwa OCD na OCD kuandaa askari kuondoka hapa Songea kwenda mpaka kule Muhukuru takribani kilomita 80 na kukuta wananchi wakiwa wamekusanyika wamemdhibiti huyo mtuhumiwa. Uchunguzi wa awali inaonyesha muuaji huyu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Bi Esther.
Aidha, Kamanda Mihayo amesema mtuhumiwa alitenda tendo hilo baada ya kukataliwa na mke wake, huku yeye angali bado anamhitaji.
Walitofautiana wakaachana, lakini huyu bwana akayataka tena mapenzi kwa huyu mama. Hiyo juzi kuamkia jana, mama huyu akawa hahitaji tena kuwa na mahusiano naye kwa sababu kwa taarifa tulizozipata pale zinadai kwamba huyu mama aliokoka na kuamua kuachana na tabia hiyo aliyokuwa nayo kabla ya kuokoka. Basi kukataa huko kukamfanya huyu bwana afanye maandalizi ya kufanya unyama huo. Nyumba hiyo iliyofanyiwa mauaji hayo mlango wake ni wa kuegesha tu. Kwa hiyo alifika huo siku wa manane na kuezua ule mlango na kufanya unyama huo.
Tatu. Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Ruvuma Dr. Jonas Lulandala anakiri kumpokea majeruhi huyu pamoja na kuelezea matibabu ambayo anaendelea kuyapata katika hospitali hii ya mkoa wa Ruvuma.
Amelazwa hospitali kwetu, anaitwa Amani Hyera na miaka 34, na hawa wote wametoka Ndongosi. Hali ya baba inasemekana naye pia baada ya tukio lile kwa hawa watu watatu alijaribu kufanya tukio la kujichinja mwenyewe, hivyo ana jeraha kubwa shingoni ambalo limepelekea hewa kupita pale. Ni kitu ambacho ni hatari kwa maisha yake, na hivyo basi sisi kulingana na tiba zetu hapa tumemchunguza na tumedhamiria kwa sasa kumpeleka hospitali ya Peramiho kwa sababu wenzetu wanaye mtaalamu anayehusika na masuala ya koo pia, ili kumfanyia aidha upasuaji au namna yote ya kumtibu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Marehemu waliouawa katika tukio hili ni Esther Kadege miaka 48, Edison Msuha miaka 6 na Kazedi Kadege miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Mbwambwasi, wote wakazi wa kijiji cha Ndongosi. Mtuhumiwa anaendelea kupata matibabu akiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi, na pale afya yake itakapoimarika atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Nikiripoti kutoka hospitali ya mkoa wa Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.